Ripoti ya asubuhi kutoka MCL Digital.
Ni siku ya kwanza ya mwezi wa 12 2019, tarehe 1 Disemba, Jumapili hii tulivu nzuri kabisa. Nafasi nyingine tumepatana kwa ajili ya kufahamishana habari zote kubwa ambazo zimepita kwenye meza yetu ya Morning Mwananchi, lakini pia kurasa za awali za magazeti yetu kutoka Mwananchi Communications Limited. Mimi naitwa Innocent Mashauri na nakukumbusha tu kila tarehe 1 ya mwezi wa 12 huwa ni siku kuu ya ukimwi ama siku kubwa ya ukimwi, siku ya ukimwi duniani pia. Kwa hiyo bado tuna nafasi ya kuendelea kuonyesha namna gani tunajali afya zetu, namna gani tunajitoa kwa ajili ya kupima na mambo mengine kama hayo. Lakini pia nikupeleke tu katika kurasa za awali za magazeti yetu. Leo niko na Mwananchi pamoja na gazeti Mwanaspoti. Sasa ukurasa wa kwanza gazeti Mwananchi kuna habari kubwa zaidi. Mbowe Lissu waongeza joto uchaguzi Chadema, wote wajaza fomu na kuzirejesha, wenyekiti kuwaniwa na wanachama watatu, imeandikwa hivyo. Lakini Mwambe naye aangushwa na mwanasoka wa zamani uchaguzi wa mwenyekiti wa kanda ya kusini, imeandikwa hivyo. Lakini pia kuna habari inasema Pinda ataka viongozi wa dini watumike kutatua migogoro, watumike kutatua migogoro. Lakini pia Magufuli amwaga magari mapya 43 TAKUKURU, vitendea kazi hivi. Pia ni pongezi kwa mheshimiwa, lakini pia hata pongezi kwa nchi yetu ya Tanzania kwa hatua kama hizi ambazo zinachukuliwa. Hizi ni kurasa za awali kabisa na Mwananchi nimekamilisha hivyo. Unaweza kupata nakala yako, maana kuna habari kibao ambazo zimesheheni kuhusiana na nchi yetu, habari za kitaifa, habari za kimataifa pia unakutana nazo katika kurasa za gazeti Mwananchi ambalo lipo mtaani kwako. Niko na gazeti Mwanaspoti pia Jumapili hii tarehe 1, sababu 6 za mng'oa Osem, mwenyewe afunguka, Senzo aachiwa msala, imeandikwa hivi. Sasa hizo sababu 6 unaweza kupata nakala yako kazifahamu leo, gazeti kubwa la michezo na burudani hili Mwanaspoti. Lakini pia Kagere afichua siri, ni siri gani? Pia nakala yako muhimu. Aha, kuna kiungo Rasta anukia Simba, lakini Yanga gari limewaka. Lilikuwa limezima muda mrefu, sasa limewaka bwana. Kwa hiyo mambo mpela mpela. Ligi kuu bara kesho Jumatatu, Yanga wanakutana na KMC uwanja wa Uhuru, itakuwa saa 10 kamili za jioni hivi. Kwa hiyo tunaweza pia tukajiongea pale kwa ajili ya kufahamu mambo gani na mwendelezo mzuri kuhusiana na ligi kuu Tanzania bara. Nimekamilisha pia katika kurasa za awali ama ukurasa wa kwanza wa gazeti Mwanaspoti, lakini kubwa zaidi ni wewe tu kupata nakala yako na mwisho wa siku unakuwa unafahamu mambo haya kwa kina zaidi. Mimi naitwa Innocent Mashauri na hii ni Morning Mwananchi. Asubuhi, kila siku asubuhi tunachohakikisha ni kukufahamisha tu taarifa zote ambazo zimepita kwetu mapema kabisa. Acha nikupeleke katika habari kubwa pia. Mbunge wa Arusha mjini tiketi ya Chadema Godbless Lema amechaguliwa kuwa mwenyekiti wa chama hicho kanda ya kaskazini katika uchaguzi uliofanyika jana Jumamosi Novemba 30, 2019 mjini Arusha. Katika uchaguzi huo Lema alipata kura 78 na kumshinda mpinzani wake wa Rombo Joseph Selasini aliyepata kura 27. Wakati akijinadi, Lema alieleza kuwa anawania nafasi hiyo kukitumikia chama hicho na kujiandaa kuwa mwenyekiti wa taifa. Katika uchaguzi huo mbunge wa viti maalum Yosefa Komba alichaguliwa kuwa makamu mwenyekiti wa kanda hiyo kwa kupata kura 76 kati ya kura 106. Lakini kwa upande wake Selasini amesema atashirikiana na Lema kuhakikisha mikoa ya kaskazini inaendelea kuwa ngome ya Chadema. Aliyekuwa mbunge wa Singida Mashariki tiketi ya Chadema Tundu Lissu na mbunge wa Ubungo Saidi Kubenea wamejitosa kugombea umakamu mwenyekiti wa chama hicho katika uchaguzi utakaofanyika Disemba 18 mwaka 2019. Jana Jumamosi Novemba 30, 2019, katika mkutano wa uchaguzi wa viongozi kanda ya kaskazini, mwenyekiti wa chama hicho Freeman Mbowe alisema alimuomba Lissu kugombea nafasi hiyo naye amekubali. Mbowe aligusia baadhi ya wanachama wa chama hicho kuhama wakiwemo madiwani na kusema kila mtu ana udhaifu wake na si kila mtu anaweza kuvumilia mikiki mikiki ya upinzani. Kwa upande wake Kubenea ameieleza Mwananchi kwamba amerejesha fomu kuwania nafasi hiyo huku akisisitiza kuwa amejipanga kushinda. Mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe jana Jumamosi amerejesha fomu ya kuwania wenyekiti wa chama hicho kikuu cha upinzani nchini Tanzania. Amerejesha fomu hizo katika mkutano wa uchaguzi wa viongozi wa chama hicho kanda ya kaskazini uliofanyika jijini Arusha. Mbowe alichukuliwa fomu hiyo na wanachama waliochangia shilingi milioni 1 kulipia gharama za kumkabidhi. Baada ya kuipokea, mbunge huyo wa Hai aliikabidhi kwa katibu wa Chadema kanda ya kaskazini Amani Golugwa. Mara baada ya kukabidhi fomu hiyo, wanachama waliofurika katika ukumbi uliofanyika mkutano huo walishangilia na wengi wakisikika wakisema Mbowe tano tena tuvushe.
Malengo yao ovu ya kufikiria wana uwezo wa kuiua Chadema, hakika Majibu wanayaona. Kwamba leo chama chetu kimefika katika majimbo yote 264 ya bara na visiwani, kwamba tumeweza kuwa na uwakilishi wa wananchi takriban katika vijiji vyote na vitongoji vyote vya nchi yetu, kwamba tuliweza kusimamisha wagombea wa wenyeviti wa mitaa, vijiji na vitongoji na serikali zake kwa zaidi ya 90% katika nchi nzima, jambo lililowafikisha adabu ya kutosha hadi wakakimbia uchaguzi.
Katika uchaguzi huo upinzani mkali upo kati ya mbunge wa Arusha mjini Godbless Lema na mbunge wa Rombo Joseph Selasini wanaowania wenyekiti wa kanda ya kaskazini. Kuanguka kwa Frederick Sumaye katika uchaguzi wa nafasi ya mwenyekiti wa kanda ya pwani ya Chadema kunaweza kuwa na maelezo mepesi, hiyo ndiyo demokrasia. Lakini hayo hayatoshi kueleza kuanguka kwa mtu ambaye alishika nafasi ya mtendaji mkuu wa serikali kwa miaka 10, akawa kivutio kikubwa kwa wafuasi na wapinzani katika kampeni za urais za mwaka 2015 na ambaye amepoteza mali na fursa za biashara kwa sababu ya kisiasa. Angetarajiwa awe lulu katika chama chochote cha siasa, tena akipewa nafasi kadhaa. Angetarajiwa awe kivutio kwa mara nyingine katika uchaguzi mkuu ujao kama ilivyokuwa miaka 4 iliyopita, lakini sasa atakuwa ni mwanachama wa kawaida baada ya kushindwa kupata kura za kumwezesha kuwa mwenyekiti wa kanda ya Pwani licha ya kusimama peke yake kugombea nafasi hiyo. Kwa kuangalia boksi la kura, Sumaye ameshinda kidemokrasia. Alipata kura 48 za hapana dhidi ya 28 za ndio, licha ya kamati kuu kuengua upinzani wake katika nafasi hiyo na kumbakiza yeye peke yake na hivyo kuonekana kama angeshinda kirahisi. Wanachama wa Chadema wamemuonyesha kuwa yeye ni mwanachama wa kawaida kama walivyo wengine. Mvua inayoendelea kunyesha manispaa ya Musoma kuanzia jana Jumamosi asubuhi Novemba 30 imesababisha kifo cha mtu mmoja na wengine kujeruhiwa. Mkuu wa wilaya ya Musoma Dr. Vincent Nao amesema aliyefariki hajafahamika, lakini alikuwa ni mkazi wa mtaa Mshikamano manispaa ya Musoma. Amesema amefariki dunia baada ya kusombwa na maji. Amesema tathmini ya athari ya mvua hiyo inayoonyesha zaidi wilayani Butiama imeanza, akisisitiza kuwa taarifa kamili ataitoa leo Jumapili.
Subscribe MCL Digital.